Mpenzi wako ukimkuta ana ugonjwa unaishi naye kama kawaida. Wapo wanaoishi na mtu ana ukimwi na anaishi naye mpaka na yeye anakuwa hana maambukizi.
I love you. Nimekufa nimeoza, silali kwa ajili yako.
Dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Sala.
Vipi?
Ah, fresh man.
Shwari kabisa kaka.
Fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Makizi.
Sasa ndugu zangu, mimi nafikiri nyinyi ni couple kama sijakosea. Ni watu ambao mko kwenye mahusiano, si ndio? Sasa nilikuwa na swali moja, nikianza na dada hapa. Dada, huyu si ndo blaza ambaye mtarajiwa, si ndio? Hivi ni ugonjwa gani ambao ukimkuta au ukigundua leo hii anaugua, utamwambia bane, nilikuwa nakupenda mpenzi wangu, lakini kwa hii changamoto siwezi kuendelea na wewe?
Hamna.
Hamna ugonjwa kabisa. Blaza, vipi wewe, ni ugonjwa gani ukigundua madam anaugua unasema ah, kuanzia leo nilikupenda sana baby wangu, lakini naomba tuishie hapa?
Labda kwa upande wangu nimtetee mama mtu na nimsaidie kulizungumzia kwa namna hii. Huu ni wangu blaza. Kwa hiyo naamini kabisa tayari kwa muda huu wenye ambao tayari nishaka naye mpaka hapa hivi, alilonalo mimi ninalo.
Kwa hiyo changamoto yote ya kiafya ukimkuta nayo, iwe ugonjwa labda ukimwi, gono, magonjwa yale ya zinaa, yote wewe utasema ah, huyu ni wa kwangu, nitapambana naye mpaka mwisho.
Si ndo mama mtu, itabidi tutaishi naye hivyo hivyo.
Es muy tarde ya.
Esto no son horas de llamar, al menos que me lo quieras mamar.
Dada, na wewe kabisa kabisa, yani hautuongopei?
Eh, ndio. Siongopeshi.
Oh my God.